Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumanne ya Juni 6, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, katika hafla ya chakula cha jioni iliyoandaliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuipongeza klabu ya Yanga, Rais Samia amesema Yanga kufikia fainali ya CAF imeleta heshima kubwa kwa taifa na kuirudisha Tanzania kwenye ramani ya michezo na kuipa nchi hadhi ya juu kabisa, na pia amesisitiza uwekezaji kwenye michezo na kutunza maslahi ya wachezaji, akiahidi serikali kusimamia kikamilifu ili kufikia mafanikio kimataifa. Pia Rais Samia ameahidi kufanyia kazi ombi la Yanga kupata eneo la kujenga uwanja wao, huku akiomba timu hiyo kumaliza mgogoro na Faisal Salum Feitoto aliyekaa nje ya uwanja kwa takriban miezi 6 hadi sasa. Kwingineko, baada ya kusimama kwa takriban wiki tatu, Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea leo Jumanne ya Juni 6 kwa michezo 8 ya mzunguko 29 kupigwa katika viwanja mbalimbali. Baadhi ya michezo ya leo ni mabingwa wa msimu huu klabu ya Yanga watakuwa jijini Mbeya kuumana na Mbeya City katika dimba la Sokoine, huku Azam FC wakiwa dimba la Mkwakwani Tanga kuumana na Coastal Union. Singida Big Stars watakuwa nyumbani uwanja wa Liti Singida dhidi ya Ruvu Shooting walioshuka daraja, na michezo hii itapigwa majira saa 10 kamili jioni. Na klabu ya Simba wao watashuka dimbani saa 12 jioni kuwakabili Polisi Tanzania katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Kim Min-jae alijiunga na Napoli akitokea timu gani na sasa anahusishwa na timu gani? Na jibu ni Kim Min-jae alijiunga na Napoli akitokea Fenerbahce Uturuki na sasa anahusishwa na Manchester United. Na kati aliyopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Mr. Sweke Jr, Gama Von D na Gramen. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Dusan Vlahovic alijiunga na Juventus mwaka gani akitokea timu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, Karim Benzema ametia saini makubaliano na klabu ya Al Ittihad ya ligi kuu ya nchini Saudi Arabia kwa kipindi cha miaka miwili hadi mwaka 2025, lakini mkataba huo una kipengele cha kuongeza msimu mmoja zaidi. Benzema atawaaga mashabiki wa Real Madrid leo Jumanne kisha kusafiri kuelekea Saudi Arabia. Na kampuni ya Uarabuni ya PFI inayomiliki klabu ya Newcastle United sasa imekamilisha umiliki wa vilabu vinne vikubwa vya ligi ya Saudi Arabia, Al Ittihad, Al Ahli, Al Nassr na Al Hilal, huku serikali ya Saudi Arabia nayo ikiamua kuingiza dola bilioni 20 ili kuendeleza vilabu vikubwa vya ligi hiyo ili kuipa nguvu na kuitangaza ligi ya Saudi Arabia kwa kusajili wachezaji wengi wenye majina makubwa. Na kiungo wa Brighton Alexis Mac Allister atakuwa mchezaji mpya wa kwanza kusajiliwa na Liverpool kwa mkataba wa kudumu msimu huu. Mac Allister amekubali masharti binafsi ya mkataba wa miaka 5 na Liverpool utakaomalizika Juni 2028 kama ilivyotarajiwa. Mac Allister anataraji kufanya vipimo vya afya kukamilisha usajili wake kati ya saa 24 hadi 48 kutoka sasa. Na Real Madrid wanataraji kufanya uhamisho wa ghafla wa kiungo Kai Havertz kutoka Chelsea haraka iwezekanavyo, na taarifa zinasema tayari wako pazuri kwenye mazungumzo na mchezaji huyo kukubaliana masharti binafsi kabla ya kumalizana na klabu yake ya Chelsea. Kwenye Touchline leo tunaangazia yaliyojiri kwenye hafla chakula cha jioni iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Samia akiwaalika klabu ya Yanga.
Bwana, inaonekana kwa picha kubwa sakata la mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto na klabu ya Yanga kwenye eneo zima la mgogoro wa kimkataba sasa linaweza likafikia tamati, na hii ni kutokana na kile ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kwamba ameomba pande hizi mbili ziweze kukaa chini na ziweze kulimaliza jambo hili. Kwa hiyo tunasubiri majibu ambayo Yanga watakuja nayo kuhusiana na sakata hili la mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto, na kwa kuwaweka tu sawa ni kwamba hakuna eneo ambalo unaweza kusema kwamba serikali au rais ameingilia masuala ya mpira. Yeye ameomba. Ukisema kwamba kaingilia masuala ya mpira, anapaswa kuwa ametengua maamuzi fulani ambayo yamefanywa na taasisi ya mpira. Kwa hiyo hakuna eneo lolote ambalo ameingilia isipokuwa amewaomba waende wakalimalize hilo jambo. Kwa hiyo ni utashi wao sasa kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.